Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. China imeapa kulipiza kisasi baada ya Marekani kukatiza mkataba wa kibiashara na Hong Kong na badala yake kuwawekea vikwazo wakuu kadhaa wa China kwa madai kwamba wanavunja haki za binadamu. Kwa upande wake, Rais Donald Trump amesema kwamba alichukua hatua ya kuwawekea vikwazo wakuu fulani wa China kwa sababu ya kuikandamiza na kuikalia kimabavu Hong Kong na kisha kuwawekea wenyeji wa kisiwa hicho sheria kali za kiusalama. Uhusiano kati ya Marekani na China unaendelea kukumbwa na utata kutokana na masuala mengi, lakini katika vita vya maneno vya hivi karibuni, Rais Donald Trump ameikosoa vikali Uchina kuhusu namna inavyoshughulika na janga la virusi vya korona.
I'm not interested right now in talking to China.
Kwa wakati huu sina haja ya kuzungumza na China. Mara zote nimekuwa na msimamo mgumu. Hata hivyo, tulikuwa na mafikiano mazuri kuhusu masuala ya kibiashara na China, lakini mara tulipoafikiana tu, hata kabla ya wino kukauka, wakatuletea janga la korona. Sawa. Kwa hiyo wakati huu sina haja ya kuzungumza na China kuhusu mwafaka wowote ule.
So right now I'm not interested in talking to China about another deal.
Maafisa wa serikali nchini India wanasema watu wapatao 50 wamefariki na wengine zaidi ya milioni 2 kuathirika vibaya na mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali huko kaskazini mashariki mwa jimbo la Assam. Video inayosambaa katika mtandao wa kijamii inamuonyesha waziri mmoja wa jimbo hilo akiingia katika maji yaliyojaa matope ili kuokoa watu. Ni thibitisho tosha kuwa hali ni ngumu. Hata hivyo, mvua hizo kubwa zinazoendelea kunyesha nchini India imefunika maelfu ya vijiji na kuacha watu bila makao, lakini mamia ya kambi za muda zimejengwa ili kuwasaidia walioathirika. Ni jambo la kawaida kwa mvua kubwa inayoambatana na upepo mkali kushuhudiwa katika eneo hilo, lakini mara hii hali imekuwa mbaya zaidi, hasa ikijumuishwa na kuwepo kwa janga la korona nchini India. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Milionea ambaye anajihusisha na uwekezaji wa biashara zake barani Afrika, Fahim Saleh, amekutwa amekufa katika maeneo ya makazi yake yaliyopo Manhattan mjini New York. Polisi mjini New York wanasema kuwa ndugu wa karibu waliokuta mwili wake, japokuwa hawajatoa utambulisho wa ndugu aliyebaini kifo hicho. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Ishaq Khalid.
Mwili wa mfanyabiashara huyo Fahimu umekutwa jana siku ya Jumanne mchana ukiwa umekatwa kichwa na kuondolewa baadhi ya nyama za mdomoni. Msumeno wa umeme ulikutwa kando ya mwili wa mfanyabiashara huyo katika makazi yake. Hadi sasa haijafahamika bado ni nani aliyemuua mfanyabiashara huyo Fahimu mwenye umri wa miaka 33 na kwamba sababu zilizosababisha mauaji hayo hazijafahamika bado. Polisi wanasema kuwa uchunguzi bado unaendelea.
Ndege za kivita za jeshi la muungano unaoongozwa na Saudi Arabia zinasadikiwa kutekeleza mashambulizi kaskazini mwa Yemen na kuwaua raia wasiopungua 7. Hata hivyo, wakazi wa eneo la Al-Jouf wamesema kuwa nyumba kadhaa nazo pia ziliharibiwa vibaya kufuatia shambulizi hilo. Vilevile kuna taarifa kwamba watoto wawili waliuawa, lakini kufikia sasa jeshi hilo la muungano linaloongozwa na Saudia hawajasema chochote kuhusiana na shambulizi hilo. Na bunge la Urusi hii leo limepitisha sheria inayotoa ruhusa kwa tume ya uchunguzi nchini humo kuruhusu kura kupigwa kwa siku 3. Sheria hiyo mpya pia inatoa ruhusa ya kura ziwe zikipigwa mahali popote pale mbali na vituo rasmi vya kupiga kura. Hii ina maana kwamba sasa tume ya uchaguzi nchini Urusi inaweza kuruhusu watu kupiga kura hata wakiwa majumbani mwao. Lakini upinzani umepinga hili wakisema ni mbinu za kuiba kura na kumfanya Rais Vladimir Putin kutawala hadi atakapochoka. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM mjini Nairobi na Mwanede FM huko Taita Taveta. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hivi leo uko na mwenzangu Ron Clifford kutoka mjini Nairobi. Mimi ni Regina Mziwanda.
Shukran sana Regina, na natumaini umekuwa na siku njema, au sio? Tuanzie matangazo yetu nchini Tanzania hii leo ambapo ni rasmi sasa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe amejiunga rasmi na chama cha upinzani ACT Wazalendo. Wanachama wake mpya katika ACT Wazalendo umetangazwa hii leo na kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe katika mkutano wa wanahabari na wadau wengine kutoka ulimwenguni kote uliofanyika katika mtandao wa Zoom.
Mwanahabari wetu Samia Wami alihudhuria kikao hicho. Lakini sasa tujiulize kwanza, wafuasi wa ACT wamepokeaje tangazo hilo?
Kwa majina anaitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo. Kwa kweli tumefarijika sana, na naweza kusema kwa nini tunafarijika sana kumpokea Bernard Camillus Membe. Ifahamike kwamba Bernard Camillus Membe ni mwanasiasa nguli, mwanasiasa mashuhuri, lakini pia ifahamike kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo ni chama ambacho viongozi wake wengi na wanachama ambao wapo katika chama chetu ni wahanga wa demokrasia kutoka katika vyama vyao vingine walivyokuwepo. Ukiangalia mwenyekiti wetu wa chama ndugu Maalim Seif Sharif Hamad ni muhanga kidemokrasia katika chama chetu alichokuwepo cha chama cha CUF ambacho alipokonywa, lakini akatafuta jukwaa lingine ACT Wazalendo. Sasa hivi anatumikia Tanzania, anasemea Tanzania kupitia jukwaa la ACT Wazalendo. Lakini tutakumbuka pia hata kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe alikuwa ni muhanga wa demokrasia kutoka katika chama chake kingine ambacho alikuwepo, lakini baadaye akaja akapata jukwaa ACT Wazalendo akaendeleza na mapambano.
Kwa majina anaitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni katibu wa ngome ya vijana taifa wa ACT Wazalendo. Swala la yeye kuamua kuja ACT Wazalendo tunaona kwamba ni swala jema, kwa sababu anakuja kuongeza nguvu ya mapambano, nguvu ya mapambano ambayo inahitajika sana sana katika kuhakikisha kwamba tunaitoa serikali ya Magufuli madarakani kwenye uchaguzi wa Oktoba 2020. Lakini pia tunafahamu kwamba Bernard Membe amewahi kuwa ni waziri mstaafu wa mambo ya nje kwa muda wa miaka 8, mwanadiplomasia, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana wa serikali. Kwa hiyo kuja ACT Wazalendo sisi tunaona kama ni hazina, tena hazina kubwa ambayo tutaweza kuitumia, na tunaamini kupitia yeye basi tutaweza kupata mambo mengi.
Kwa majina naitwa Rukaya Mahmud Nasir, ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Sisi kama ACT Wazalendo kwanza tumefurahi ujio wa Membe, lakini ujio wake umekuja na manufaa mengi sana. Kwanza tutapokea wanachama wapya ambao walikuwa ni wafuasi wake, na hilo pia tuliliona wakati wanarudisha kadi. Kwa tunaamini yeye kupokea kadi hatopokea peke yake, atapokea na wenzake ambao walirudisha nao kadi. Lakini pili, tunampokea mwanasiasa ambaye ni mbobevu, ambaye amepitia nafasi kubwa na kubwa za kwenye serikali hii.
Naam, ni wafuasi wa ACT Wazalendo wakielezea namna walivyopokea taarifa za aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje nchini Tanzania Bernard Membe kuhamia katika chama chao. Lakini sasa moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Samia Wami aliyehudhuria mkutano huo kwa njia ya mtandao. Samia Wami, Bernard Membe amesema ni sababu zipi ambazo zilimfanya kuhamia katika chama hicho?
Regina, Membe amesema amefurahishwa sana na amevutiwa sana na katiba ya chama cha ACT Wazalendo. Anasema ameisoma, ameipitia na kitu ambacho kimemvutia sana, lakini itikadi hasa ya ACT, Membe anasema itikadi ambayo inasimamia mabadiliko ambayo Membe mwenyewe tangu nilipozungumza naye siku chache zilizopita amekuwa akigusia kwamba nchini Tanzania anaamini kwamba kuna mambo mengi ambayo yanahitaji mabadiliko, masuala ya haki za binadamu, uhuru na vitu kama hivyo hapo. Kwa hivyo anasema kwamba baada ya kutafakari kupitia katiba ya ACT Wazalendo ameona kwamba hicho ndicho chama ambacho yeye anahitaji kujiunga nacho ili kwamba ashirikiane naye katika kuleta mabadiliko hayo nchini Tanzania.
Vyama viko vingi, lakini kwa nini ACT Wazalendo?
Bila shaka tutarudi pale pale katika suala la namna gani ambavyo Membe mwenyewe anadai kwamba amevutiwa na ACT. Lakini mbali na hivyo tumeona pia kwa mfano hata kiongozi na hata baadhi ya wanachama kutoka ACT wamekuwa wakizungumza mara kwa mara katika mitandao wakijaribu kumshawishi na kumuita, kumtaka ungane nao, kushirikiana nao katika harakati zao za kisiasa nchini Tanzania. Kwa hivyo inawezekana ikawa ni mchanganyiko wa hayo mambo mawili. Kwanza, chama chenyewe kumkaribisha ajiunge nacho kwa sababu ya wake, kama jinsi ambavyo wanachama wamekuwa wakisema hapo, tumewasikia, lakini pia maamuzi binafsi ya Membe mwenyewe baada ya kuona kwamba ameangalia bila shaka vyama vingine vingi akaona kwamba ACT Wazalendo inawafurahisha, basi inawezekana ndio maana akaamua kuchagua kujiunga na ACT.
Nini adhma yake kuwa mwanachama wa kawaida au kuna kitu ambacho anakilenga baadaye?
Leo hii amesema kwamba yeye amejiunga na ACT na anaridhika kuwa mwanachama wa kawaida tu, kwa sababu anasema kwamba yeye yuko tayari kuhudumia au kutumika na chama hicho kwa nafasi zozote zile. Lakini amegusia pia kwamba kwa sababu nafasi iko wazi kwa wanachama mbalimbali wa chama hicho kujitokeza kugombania nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya urais, basi amesema na yeye kama mwanachama basi atashiriki kufanya hivyo. Lakini nimemsikia pia kiongozi wa ACT Bwana Zitto Kabwe akimshawishi na kama vile kumzungumzia kwamba ni mtu ambaye anaweza kufaa katika nafasi hiyo. Kwa hivyo wakati Membe amesisitiza kwamba yuko tayari kutumika kuwa kama mwanachama wa kawaida tu, hajakataa kwamba yuko tayari pia hata kuchukua fomu basi na kuendelea na safari hiyo ya kujaribu kutafuta kupitishwa kuwa mgombea wa ngazi za juu za uongozi, lakini hata kwa nchi nzima kwa ujumla.
Bila shaka alinukuliwa yeye mwenyewe Bernard Membe akisema anataka kuwania urais uchaguzi mkuu wa mwaka huu iwapo vyama vya upinzani vitaungana. Na sasa amegusia hilo, lakini je, kuna dalili zozote za kuona kwamba vyama vya upinzani vinafanya muungano ili kumsimamisha Bernard Membe?
Leo Bwana Zitto alichosema ni kwamba mazungumzo bado yanaendelea, vyama bado vinaendelea kuzungumza kuona kwamba ikiwa wataafikiana katika hilo. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni kwamba vyama mbalimbali bado vinaendelea na mchakato wao wa ndani kuhakikisha kwamba wanatoa nafasi kidemokrasia wanachama wao kushiriki na kuomba kupata ridhaa ya kuchaguliwa kwa nafasi mbalimbali. Kwa hivyo hilo linaendelea, vyama mbalimbali vinafanya hivyo. Hata ACT pia wamesema kwamba wanaendelea na mchakato huo, na mwanzoni mwa mwezi wa 8 inawezekana wakaukamilisha. Sasa baada ya kwamba vyama vyote vikiwa vimekamilisha kufanya mchakato huu wa ndani, hapo sasa ndipo Zitto anasema watakutana waangalie na kulinganisha wanachama wao na kuona nani anaweza kuwa na sifa zaidi ya kupewa ridhaa hiyo ya kuwakilisha vyama vyote. Kwa hivyo huo mchakato upo unaendelea, na watakapokuwa tayari wamesema watatujulisha.
Naam, asante sana Sammy Awami kwa taarifa hiyo.
Naam, sasa tujiunge naye mchambuzi wa masuala ya siasa Mohamed Isa. Karibu sana Mohamed Isa. Na swali ambalo kila mtu anajiuliza Mohamed Isa, je, uamuzi huu wa Membe ulitarajiwa?
Hakika ulikuwa unatarajiwa kwa muda mrefu kitambo, yeye mwenyewe Bernard Membe akiashiria kwamba ataondoka CCM, lakini pia zile chereko chereko na mihangaiko ya vyama vikuu vya upinzani Chadema, CUF na ACT Wazalendo kumvutia kila mmoja kuelekea kwenye chama chake ilikuwa inategemewa hasa.
Na sasa hii inaiweka wapi upinzani wakati tukiwa tumesalia na miezi ya kuhesabu kabla uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba?
Kwa kweli, kwa upande mwingine unaweza ukaona kuchukuliwa kwa Bernard Membe na ACT Wazalendo, chama kama vile Chadema na CUF, wao watakuwa wameona kama vile hawakupata lile walikuwa wanalitaka. Kwa hivyo itabakia sasa uaminifu wa vyama hivyo kwenye hilo swala la kuwa na mgombea mmoja, na kama Bernard Membe ndio atakayepitishwa na ACT Wazalendo. Kwa hivyo hakika ameongeza chachu kama ilivyokuwa 2015 kwa bwana Edward Lowassa alipohamia Chadema. Sasa imekuwa nizamu ya ACT Wazalendo, lakini sijui kama historia itajirejea vile vile ama Bernard Membe anaweza akawa kijogoo katika uchaguzi wa 2020.
Awali Bernard Membe alikuwa amesema kwamba yeye atakapowania atataka upinzani uweze kuungana iwapo yeye atakuwa anapeperusha bendera hiyo. Juma lijalo anatarajiwa Tundu Lissu naye kuwasili nchini Tanzania. Amesema atarudi tarehe 28 ya mwezi huu. Sasa kuna uwezekano wa upinzani kuungana na kuwa na mgombea mmoja?
Hakika hili ni jambo ambalo ni gumu kwa sasa, kwa sababu tayari kuna vichwa vitatu hapo. Kule Chadema yuko Mbowe, ukiangalia yuko Lissu pia, huku ACT Wazalendo tunampata sasa Bernard Membe iwapo atapitishwa na chama chake. Na tulishajifunza huko nyuma kwamba hivi vyama huwa vinafika mahala vinaangalia zaidi yani kichama badala ya kuangalia upinzani mzima na umoja wao, kwamba upinzani watapata nini kwenye uchaguzi huu. Mimi binafsi naweza nikasema kwamba suala la kuwa na mgombea mmoja kwa vyama vya upinzani liko mbali sana, kama litatokea kama muujiza fulani vile, kwa sababu kila chama kina ubinafsi wake, na ukiangalia haiba za hawa watu watatu ambao inategemea kuwa kila mmoja anataka kuwa rais kwa Tanzania.
Naam, asante sana Mohamed Isa, shukran sana kwa tathmini hiyo ya kina kuhusiana na taarifa yetu kuu jioni hii, ambapo kama tulivyoitaja taarifa yetu kuu ni kwamba aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe amejiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo.
Naam, Rais Donald Trump wa Marekani yeye amehitimisha matarajio ya uhusiano baina ya nchi yake na China kwa kukata tamaa ya kuanza tena kwa mazungumzo ya kibiashara na Beijing kwa kuonesha upendeleo kwa Hong Kong. Katika mfululizo wa matangazo mwanzoni mwa wiki hii, Bwana Trump amefuta mkutano na Rais Xi Jinping, akashambulia mwenendo wa kibiashara wa China na kuilaumu wazi wazi nchi hiyo kwa kusambaza virusi vya korona duniani. Waangalizi wa kimataifa wanalichukulia shambulio lake kwa China kuwa ni jaribio la kupuuza lawama za kushughulikia mgogoro wa Beijing. Caro Robi na maelezo zaidi.
Katika mfululizo wa matangazo mwanzoni mwa wiki hii, Bwana Trump alitoa uamuzi wa kufanya mkutano na Rais Xi Jinping, akizidisha mashambulizi yake dhidi ya mwenendo wa biashara wa China na kuilaumu wazi wazi nchi hiyo kwa kusambaza virusi vya korona ulimwenguni. Waangalizi wa kimataifa wanalichukulia shambulizi hilo dhidi ya China kuwa ni jaribio la kupuuza lawama la kushughulikia mgogoro wa Beijing. Akiongea kwenye mkutano wa waandishi wa habari akiwa mjini Washington, Rais Trump alielezea hatua ambazo utawala wake umechukua ili kukabiliana na kile alichokieleza kama biashara isiyofaa ya China, unyanyasaji wa haki za binadamu na kwa namna alivyoikalia kooni China kuwa imesambaza virusi vya korona ulimwenguni.
Hong Kong will now be treated the same as mainland China.
Hong Kong sasa itachukuliwa sawa na China.
No special privileges, no special economic treatment, and no export of sensitive technologies.
Hakutakuwa na mapendeleo maalum, makubaliano maalum ya kiuchumi wala biashara za kusafirisha teknolojia nyeti nje ya nchi.
In addition to that, as you know, we're placing massive tariffs and have placed very large tariffs on China.
Zaidi ya hayo, kama mnavyofahamu, tunaweka kodi nyingi na tumeweka kodi kubwa mno kwa bidhaa za China, hii ikiwa mara ya kwanza kuifanyikia China.
First time that's ever happened to China. Placing massive, very large tariffs on China. First time that's ever happened to China.
Rais Trump amelaani sheria mpya ya usalama iliyowekwa kwa Hong Kong, akisema atatumia agizo lake la rais kuiwajibisha China kwa vitendo vyake.
I'm not interested right now in talking to China. I've always had a tough stance.
Sina nia hivi sasa ya kuzungumza na China.
Look, we made a great trade deal, but as soon as the deal was done, the ink wasn't even dry, and they hit us with the plague.
Nimekuwa na msimamo mkali, lakini tulifikia makubaliano mazuri ya kibiashara nao. Lakini punde tu baada ya kuafikiana, hata kabla ya wino kukauka, wakatubwagia janga.
Okay? So right now, I'm not interested in talking to China about another deal.
Kwa hiyo saa hizi sina hamu ya kuzungumza na China kuhusu makubaliano mengine.
And they hit us with the plague. Okay? So right now, I'm not interested in talking to China about another deal.
Akizungumza na BBC, mbunge wa Democrats Jim Himes ameelezea mtizamo wake kuhusu tangazo hilo la rais.
In isolation, I think it's the right thing to do. I mean, the Chinese national security law is a dramatic abrogation of the commitments that China made in the 1990s of one country, two systems.
Kwa msimamo binafsi, nadhani ni jambo sahihi kufanya. Namaanisha sheria za usalama wa taifa za China zinazoondokana pakubwa na makubaliano China iliridhia katika miaka ya 90 ya kuwa na nchi moja, mifumo miwili ya uongozi, na inatoa picha mbaya bila shaka kuhusu haki na uhuru wa kiraia wa watu wa Hong Kong, jambo ambalo linapaswa kumtia kila mtu wasiwasi, lakini hasa Marekani na Uingereza.
And it bodes terribly, of course, for the civil rights and liberty of people in Hong Kong, something that should disturb everyone, but particularly the United States and the United Kingdom. Abrogation of the commitments that China made in the 1990s of one country, two systems. And it bodes terribly, of course, for the civil rights and liberty of people in Hong Kong, something that should disturb everyone, but particularly the United States and the United Kingdom.
Tukiacha hayo Marekani, leo ni siku ya kimataifa ya taaluma ya vijana, kauli mbiu ikiwa kuangazia taaluma za vijana wakati huu wa janga la korona. Ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo, shughuli nyingi zilikatizwa na kufanya iwe vigumu kwa vijana kuendelea na taaluma zao za kikazi. Sasa nchini Tanzania, vijana 15 kutoka vyuo vikuu mbalimbali pamoja na wajasiriamali wanakutana jijini Dar es Salaam kuzungumzia changamoto za vijana wakati huu mgumu. Ili kufahamu zaidi kuhusu kikao hicho, mwenzetu Skola Kisanga amezungumza na Danstan Kamanzi kutoka Ujuzi Era na kuanza kwa kumuuliza ni ugumu gani wanaopitia vijana wakati huu wa janga la korona.
Kipindi hiki cha corona kimewaathiri sana, hasa ambao wengine wako shuleni, walikuwa wanasoma kwenye vyuo kama vya VETA, walikuwa wanatafuta stadi, lakini wengine walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo mtaani. Kwa hiyo ukiangalia hivyo kwa kipindi hiki cha corona ni kwa kiasi kikubwa wamepata athari kwa namna fulani, lakini wengine walikuwa wako shuleni, umri huo ni wa kwenda shuleni, wengine vyuoni, lakini wengine katika shule za sekondari. Kwa hiyo kwa namna fulani katika kujifunza kwao wameathirika kwa namna fulani na kwa namna kubwa.
Labda sasa wewe Dastan, ni nini ambacho mmeweza kukifanya ili kuweza kuwasaidia sasa vijana ambao moja kwa moja wameingia katika changamoto kutokana na uwepo huu wa virusi vya korona?
Tunakuwa tukiwaleta vijana pamoja ili waweze kuleta mawazo yao ya kibiashara ama mawazo ambayo ni ya kibunifu, na mwisho wa siku waweze kupata sehemu ya kuweza kufanyia kazi yao, kwa sababu bado ni wachanga, hawana uwezo wa kuanzisha kampuni, hawana uwezo wa mitaji mbalimbali. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunawapa platform ambapo Wanaweza kufanya hivyo, lakini pia sio tu, na kuwapatia watu wa kuwamenta na kuwasaidia katika kukuza mawazo yao na kuyaweka sawa sawa.
Labda kwa wale ambao hamwafikii moja kwa moja, mmekuwa mkiangalia pia namna ya kuweza kuwafikia?
Kimsingi tunatumia teknolojia. Utaona kwamba sasa hivi teknolojia imesaidia sana kuwafikia watu popote walipo, ili mradi wanafikiwa na teknolojia. Kwa mfano tumekuwa kwa mfano katika sekta ya habari tumekuwa tunasaidia waandishi wa habari chipukizi kwenye mikoa mbalimbali kama mikoa kama 7 hivi, ambao wao wamekuwa wakipata ushauri kutoka kwa wataalamu wetu kwa kutumia njia ya simu, lakini kwa kutumia njia ya teknolojia, kwa mfano kutumia applications kama za Google Drive na Google Docs, kwa shauri jinsi gani wanaweza kufanya, na tumeona mafanikio makubwa, na wao wanashuhudia jinsi ambavyo wamekuwa wakisaidika katika namna ya kuandika habari mbalimbali kwa ajili ya umma.
Wapo vijana wengi ambao wamekuwa na mawazo lakini pia wamekuwa wakikata tamaa, lakini kuna wengine walikuwa wakitamani kufanya jambo lakini walivyoona virusi hivi vimekuja pia wakaona hatuwezi kufanikisha jambo hili, na kuna wengine wamekata tamaa tu, aidha kutokana na mazingira waliopo ama wao wenyewe tu kuto kujikubali. Lipi unawaambia?
Binadamu alipozaliwa yeye peke yake anatakiwa ajione kwamba yeye peke yake ni kama ameletwa katika msitu, yeye akiwa peke yake bila kuangalia watu wengine. Anatakiwa ajisimamie yeye mwenyewe, ajue kwamba Mungu alimpa kitu cha thamani kubwa ambao ni akili au ubongo ambao umebeba akili. Kwa hiyo ni namna gani huyu kijana anaweza kutumia akili zake alizopewa na Mungu kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo katika mazingira. Kwa hiyo kikubwa pale, mtaji mkubwa wa kijana ni akili na uthubutu wa kutumia akili zake vizuri ili aweze kupambana na mazingira. Na actually hiyo ndio imekuwa silaha kubwa sana ya mwanadamu tangu tulipoanza kuwepo duniani.
Ni taarifa ya Skola Kisanga, na moja kwa moja tunaelekea kwa taarifa nyingine kwamba Zambia imeonyesha kusikitishwa na taarifa iliyotolewa na mahakama nchini Rwanda ya kwamba Rais Edgar Lungu alitoa msaada wa pesa kusaidia kundi la waasi kufanya mashambulizi dhidi ya Rwanda. Jumatatu iliyopita, aliyekuwa msemaji wa kundi la waasi la FNL Callixte Nsabimana almaarufu Sankara aliambia mahakama mjini Nyanza kusini mwa Rwanda ya kwamba walipokea msaada wa dola 150,000 kutoka kwa rais wa Zambia ili kuwasaidia kuendesha mashambulizi yao dhidi ya Rwanda. Ikulu ya Zambia imesema taarifa hizo hazina msingi wowote, kama ambavyo anaarifu Yves Bucyana kutoka mjini Kigali.
Tangazo lililotolewa na ikulu ya Zambia limesema kwamba nchi hiyo imesikitishwa na taarifa kwenye magazeti ambapo rais wa nchi hiyo Edgar Lungu anatajwa katika mahakama nchini Rwanda kwamba alitoa msaada wa fedha kwa makundi ya waasi ili kuendesha mashambulio dhidi ya Rwanda. Taarifa hizo zilitolewa Jumatatu iliyopita katika mahakama ya mji wa Nyanza kusini mwa Rwanda, mahakama inayosikiliza kesi ya aliyekuwa msemaji wa kundi la waasi la National Liberation Front Callixte Nsabimana aliyefahamika kama Meja Sankara. Anatuhumiwa kufanya mashambulizi yaliyotikisa maeneo ya kusini mwa Rwanda miaka miwili iliyopita, ambapo kundi hilo alilokuwa msemaji wake lilijigamba kuhusika, huku watu kadhaa wakipoteza maisha. Yeye alikamatwa katika visiwa vya Komoro na kuletwa hapa Rwanda mwaka jana. Wakati wa kikao cha kesi yake, Meja Sankara aliambia mahakama kwamba rais wa Zambia Edgar Lungu alidhamini kundi hilo kwa kulipatia dola 150,000 kutokana na uhusiano wake mzuri na Bwana Paul Rusesabagina, mojawapo wa wapinzani wakuu dhidi ya utawala wa Rwanda. Rusesabagina hajasema lolote kuhusu yaliyotamkwa na Meja Sankara mahakamani. Ikulu ya rais wa Zambia imesema kwamba Zambia na Rwanda wana uhusiano mzuri na kutumia fursa hiyo kukanusha madai ya mshukiwa huyo iliyotaja kuwa hayana msingi wowote. Rwanda yenyewe haikusema lolote kuhusu madai hayo, ikiwa kesi dhidi ya Callixte Sankara inaendelea. Awali katika vikao vya kesi, mshukiwa huyo pia alizitaja nchi za Uganda na Burundi kusaidia kundi hilo, madai ambayo nchi hizo zilikanusha. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Naam, taarifa yetu kuu, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mubwari Ulimwengu anasema ubinafsi wa vyama vyetu vya upinzani ndio chanzo cha vurugu mpaka wanahamahama vyama bila kupata mafanikio.
Naye fundi Hamisi Full Migebuka anasema swala la vyama vya upinzani Tanzania kuungana na kumpitisha mgombea mmoja katika nafasi ya urais litakuwa gumu, kwani kila chama kinataka kionekane kuwa kimesimamisha mgombea atakayeshinda nafasi. Sasa hapa hamna cha muungano. Shukran sana kwa maoni yako na asante kwa kuendelea kutegea idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sasa tupate michezo na Isaac Mumena.
Rais Yoweri Museveni ameitaka Wizara ya Michezo ya taifa hilo kumpatia orodha yote ya wachezaji wote waliofanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa kuanzia mwaka 1954 hadi leo ili kuwazawadia. Kauli ya Rais Museveni imekuja ikiwa hivi karibuni wachezaji mbalimbali wa timu ya zamani ya Uganda Cranes waliofika fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika wakiwa na hali mbaya ya maisha. Paul Ssali ni golikipa wa Uganda Cranes aliyekuwa langoni walipofungwa na Ghana magoli 2-0 katika fainali. Nimezungumza naye muda mfupi uliopita.
Mimi nilifurahi sana wakati mimi nisikia habari kutoka kwa Rais Sauli. Hata mimi nilikuwa kusikatika sana wakati Jimmy Kirunda alikuwa alifariki, yeye alituma ujumbe bila pesa yote. Hiyo timu ya 78 Kirunda alikuwa kapteni yetu, tujapata kitu yote mpaka leo, isipokuwa mwaka 2 nyuma walitupatia medo, lakini medo peke yake mimi nafikiri hapana tosha. Sauli mtu kufika kwa finals za Afrika, wangetia sisi kwa pension scheme, wachezaji yote ekuwe kwa athletics, boxing na mchezo wengine wale kusafanyia vitendo mzuri taifa, wakuwe at least vile wanakumbukwa, wanapata pesa kidogo, lakini wenzetu mingi kusakufa na wengine yuko kwa hali mbaya sana. Na mimi nafikiri ye president vile anapaswa kupata advisor kwa sports. Sauli wenye yuko huko, mimi nafikiri hakuna kitu wanamsaidia.
Timu ya Uganda Cranes iliyocheza kwenye AFCON kule Egypt, kule Misri mwaka jana, aliwaahidi dola milioni 1 hawajapata. Sasa nyinyi mtapewa hizo pesa?
Sasa hiyo ni kusudi nikwambia ati yeye anapaswa kuwa na advisor kwa sports. Kama alikuwa na advisor kwa sports namna yuko na advisors wengine mingi sana, mimi nafikiri hata Cranes ingekuwa kusapata pesa hiyo.
Rais Museveni bado anadaiwa na timu ya Uganda Cranes dola milioni 1 alizowazawadia baada ya kuingia hatua ya 16 katika mashindano yaliyomalizika mwaka jana. Na mechi za ligi kuu ya England kuendelea tena leo, Arsenal dhidi ya mabingwa Liverpool. Mchambuzi wa soka Adam Natepe anaangazia mechi hiyo.
Ni mchezo ambao leo utakwenda kutoa hamasa kubwa, kwa sababu Liverpool anahitaji kuweka heshima ili kwenda kulinda ubingwa wake aharibu, na kwa sababu mechi ya mwisho anakwenda kumalizia na Newcastle na St James Park kuhakikisha kwamba anajenga ile kwa rekodi nzuri. Lakini mchezo utakuwa mgumu zaidi na wenye mahitaji wataonekana ni Arsenal zaidi, kwa sababu ya kutaka kuhakikisha kwamba wanashinda na wanataka wanaingia katika hivi kikombe cha Champions League au kuja kuhakikisha wanajenga wanajenga msingi wa kuingia katika kombe la Europa. Hawataki kuenda katika msimu unaokuja wakiwa nje ya mashindano ya Europa, either Champions League au Europa.
Paula Odeka anatufahamisha mechi zingine zitakazochezwa siku ya leo na tetesi za soka.
Mechi zingine zitakazochezwa leo ni Newcastle dhidi ya Tottenham, Manchester City dhidi ya Bournemouth, huku Burnley wakitoana jasho dhidi ya Wolves. Na katika tetesi za soka, Real Madrid inaamini kuwa mshambuliaji Kylian Mbappe atakuwa na mazungumzo nao kuhusu uhamisho kutoka PSG. Nao Chelsea iko tayari kumpatia kipa wa Atletico Madrid na Slovenia Jan Oblak ofa ya pauni milioni 90.7.
Kwa ripoti hiyo ya Paula Odeka ndio inakamilisha makala yetu ya michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Kamili.